Mizizi.
Hujambo mtazamaji, natumai umekuwa na mchana mwema na karibu kwenye Mizizi ya Habari. Mfasiri wetu anaitwa Janet Nyaboke na kama ilivyo desturi tunafululiza moja kwa moja hadi kwenye vidokezo. Rais Kenyatta kutana na wabunge wa chama cha Jubilee kuchora ramani ya kutekeleza nguzo nne za maendeleo. Alaumiwe nani kutokana na ongezeko la ajali barabarani? Familia zaendelea kuomboleza wapendwa wao waliofariki katika ajali za Sachangwan na Kamukuywa. Katika makala maalum tunaangazia utamaduni wa Waswahili. Na michezoni, Harambee Stars kuchuana na Burundi hapo kesho katika uga wa Moi Kisumu. Karibu kwenye kinaganaga cha Mizizi ya Habari. Tunaanza na taarifa kuwa biashara ya tengi samaki ni miongoni mwa biashara ya kilimo ambazo huwezesha mtu kuwekeza kutokana na faida zake. Hata hivyo, si wafanyabiashara wengi wa ukulima ambao huifanya. Anthony Musila ni mfanyabiashara wa tengi samaki mjini Nairobi. Alianza biashara hii mwaka wa 89 na hadi sasa hana tashwishi kwamba hii ni mojawapo ya shughuli za ukulima ambazo mtu anaweza kutumia katika uwekezaji. Nanzu Chido ana kina cha taarifa hii.
Pambo la nyumbani ni kivutio wazi haswa kwa wageni ambao hutembelea majumbani mwetu. Hii ni kutokana na mandhari ambayo huonekana yakiambatana na muundo ambao vifaa vya mapambo hayo huleta. Mara nyingi watu hutumia waridi au ukipenda maua kupamba nyumba zao, lakini je, unatambua kwamba tenki samaki ni aina nyingine ya mapambo ya nyumbani? Anthony Musila ni mwanabiashara wa tenki samaki ambaye hufanya shughuli zake katika mojawapo ya maeneo ya biashara mjini Nairobi. Wateja wake huja mara kwa mara, lengo lao likiwa ni kupata tenki samaki inayowapendeza. Ni pato la uchumi aliloanzisha mwaka 1989.
Tangu nikiwa 1989 ndio nilianza kufunzwa mambo ya kutengeneza, nikiwa nimeandikwa, nikakaa 2000 ndio nikaanza kuwa nauza.
Tenki samaki hutengenezwa kwa kutumia kioo angavu yenye maji, mimea tofauti na hata gogo la mti. Kuna aina mbili ya tenki samaki, kuna ile yenye maji safi na ile yenye maji ya chumvi. Musila kwa upande wake anahifadhi samaki hawa kwa maji safi. Hii ni kwa sababu bei ya chumvi ya kuchanganywa na maji hayo ni ghali mno. Aina hizi hulingana na pendeleo la mteja. Kuna ile yenye mimea yenye uhai, mimea ya plastiki na hata ile yenye vigogo pamoja na kokoto. Vifaa hivi huleta mandhari ya maji kama ilivyo ziwani au baharini.
Si watu wote wanaelewa mambo ya aquarium, na wale wanajua mambo ya aquarium wanashindwa kuipata ni wapi, na wengi wao wanaonanga ni expensive, hata watakangi kuuliza bei yake.
Samaki wanaohifadhiwa katika tenki hizi huwa tofauti. Kwa mfano, kuna samaki aina ya dhahabu almaarufu goldfish, samaki aina ya koi carp na hata black mole miongoni mwa wengine. Mteja basi huchukua samaki anayemfaa. Hii ni kwa sababu kuna aina ya samaki ambao hula mimea yenye uhai. Hivyo basi samaki hawa wanapaswa kuhifadhiwa katika tenki samaki zenye mimea ya plastiki ndiposa wasiweze kula. Katika hafla ya kuunda tenki hizi, kipimo chao na kiwango cha maji huwa suala muhimu la kukusaidia pakubwa ili kuzuia mpasuko wa tenki hizi kutokana na msukumo wa maji.
Ukijenga aquarium lazima ujue size, ndio ujue ile thickness ya glass utatumia. Ukitumia thickness ndogo na aquarium ni kubwa, tayari hiyo utaipasua.
Vilevile, ni lazima tenki hizi zisafishwe na maji kugeuzwa angalau mara tatu kwa wiki. Ni muhimu pia samaki hawa wapate hewa ya kutosha ili kuepuka uchimu.
Kumaintain aquarium ni kitu rahisi sana, haina mambo mingi.
Bora tu unasikiza ile maelezo tu, hata kama customer wanaambiwa usidharau hata kama ni kidogo. Kitu ya kwanza ile kitu ngumu ni mambo ya kupea chakula. Unaambiwa patia chakula kidogo. Wewe ukienda upatie chakula unaona ai haijashiba, naongeza ingine. Na hii kuongeza ingine bado makosa unaifanyia ni kubwa sana. Ile maji inaanza kuharibu. Ile oxygen pale inaanza kuisha. Ikiisha unaona samaki ziko kwa maji lakini zinaanza kukufa, unashindwa shida iko wapi.
Samaki hawa wanaweza kuwekwa katika vitengo viwili. Tunao wale wanaotaga mayai na wale wanaozalisha samaki wadogo. Hata hivyo, Musila anashughulika na wale wanaozalisha. Yeye hulisha samaki hawa mara moja kwa siku, kwani kulingana na masomo ya sayansi, tumbo ya samaki hawa inatoshana na kipimo cha macho yao. Basi unapowalisha chakula kingi, kuna uwezekano wao kushikwa na kuingulia na hata kufa. Kimo cha samaki wanaohifadhiwa katika tenki hizi hulingana na kipimo cha tenki zenyewe na jinsi wamefungiwa katika tenki hizi. Samaki hawa huchukua karibu mwaka mmoja au miwili ndiposa waweze kukua. Nancy Ochido, KUTV.
Shukran sana Ochido. Katika utamaduni kuwa eneo la pwani linajulikana sana duniani kutokana na historia ya utamaduni na dini inayoashiria maisha ya kila siku ya wenyeji. Utamaduni wa Waswahili umekuwepo kwa zaidi ya miaka 1000 na kuathiriwa na tamaduni nyinginezo. Ouma Onyango amevalia njuga utamaduni wa Waswahili.
Ukanda wa pwani ya Kenya hasa eneo la Lamu ni nyumbani kwa tamaduni changamano, lakini utamaduni wa Waswahili unatambulika sana. Ni mojawapo ya utamaduni uliokuwa humu nchini kwa zaidi ya karne 10, utamaduni ambao umevutia watalii wengi sana na mintaarafu nchi ya Kenya imepata mapato na fedha za kigeni.
We can increase the number of people, we can increase our imagine, we can increase our visibility all over the market. And I'm sure, due to the fact that we have the best beach all over Africa, will be not difficult to go and enlarge, which is my goal, enlarge the season.
Usanifu wa majengo, milango yenye kusawiri usanii wa kipekee, njia pana zilizotengenezwa kwa hali yake, muziki wa taarab na mavazi ya Kiislamu ndio ni baadhi ya sifa bainishi kuhusu tamaduni huu ulioheshimika kote barani Afrika. Tukimulika mwambao wa Afrika Mashariki, utamaduni wa Waswahili sio tu lugha, bali ni jinsi watu wanavyoishi. Tukio muhimu la kuangazia ni uchukuzi. Gari aina ya tuktuk ambayo inatumika katika barabara ambazo zina punda, ng'ombe na baisikeli. Mavazi ya kitamaduni ya Mswahili yote ni vazi refu maarufu kanzu na kofia duara iliyo na nakshi. Kina dada wa Kiislamu nao wakiwa na nguo ndefu zinazojulikana kama buibui, na pia wanawake hufunika uso kwa vazi jeusi linaloitwa hijabu.
Unakuta watu wengi wanavaa kanzu. Huko Arabuni mtu wakati ile yani mavazi rasmi ya kanzu ile rasmi ya wakati ya harusi ni kanzu ikuwe nyeupe na mostly inakuwa imefungwa mkono na iko na kola.
Athari ya Kipasha na Waarabu inaonekana waziwazi katika vyakula vya Waswahili, vingi vikiwa na viungo vya nazi. Vyakula vya Waswahili vilivyotambulika ni pamoja na biriani, mseto, vitumbua, halua, kaimati, mshikaki, mahamri, pilau, bokoboko na kadhalika. Muziki pia ni mojawapo za sifa za utamaduni wa Waswahili. Muziki yao aina ya taarab inawatambulisha kwa mapana na marefu. Taarab ni aina ya muziki iliyo na mpigo ya taratibu kwa jinsi ilivyoiga muziki wa Kiarabu na Kihindi. Ouma Onyango, KUTV, Nairobi.
Na mtazamaji, makala hayo ya Uswahilini yanatupa fursa ya kupumzika. Tutarejea hivi punde na taarifa zaidi. Endelea kutazama KUTV.
GR Operations.
Stop! Stop! Stop!
Do not intercept or block the train.
Do not place or abandon any form of barriers on the railway line. It is dangerous as it may lead to derailment of the train and result in casualties.
Look at that!
Madaraka Express.
Did you know that it can move at a speed of 120 kilometers per hour?
Is that so? I bet I can hit it with a rock.
Now, why would you want to go and do that?
To prove a point.
Oh, I don't think it is a good idea.
Relax, what could possibly go wrong?
Oh, no. Oh!
Throwing of stones or objects at the train is prohibited as it will damage the train. This message is brought to you by Kenya Railways in partnership with China Road and Bridge Corporation.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama kwa hakika janga la ukimwi na vile vile virusi vya ukimwi imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Wakenya na vile vile ulimwengu kwa jumla. Lakini jambo la muhimu zaidi ni kuweza kuona kila mmoja wetu ametembelea kituo cha afya ili apate kupimwa hali yake. Na ikiwa mtu ameenda akajua ana virusi, sisi tunatakana tumpende mtu kama yule, tusimbague wala tusimnyanyapae. Tusianze kumunyoshea vidole, unamwona yule ana virusi, unamwona yule amepigwa ni stima. Hayo ni makosa katika Uislamu, kwa sababu ni makosa makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna akramakum indallahi atkakum, yule mzuri zaidi, mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu ili tupate kuishi maisha mazuri.
Kenyatta University, a center of academic excellence, will hold its 43rd graduation ceremony on Friday, December 15th at the main campus of Thika Superhighway. KUTV will provide live coverage of the graduation from 9 a.m. to 1 p.m. Close to 7,000 graduates will be conferred with certificates. Expect major traffic disruption on the highway and road closures. Please plan to come early. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
Karibu tena mtazamaji. Tukisonga mbele ni kuwa katika muda wa siku tatu zilizopita, Kenya imepoteza takriban watu 80 katika ajali za barabarani kote nchini. Siku ya Jumatatu mwendo wa saa 2:30 usiku, watu 19 walifariki katika ajali mbaya iliyofanyika katika eneo la Kamukuywa, barabara kuu ya kutoka Kitale kuelekea Webuye. Miongoni mwa watu hao ni mmoja tu aliyenusurika. Vilevile siku ya Jumanne takriban watu 30 waliaga dunia baada ya kuhusika katika ajali mbaya ya kutamausha katika eneo la Sachangwan. Ajali hiyo ilihusisha magari 13. Jojo Kuso ambaye alipoteza mkewe, watoto wawili, ndugu zake wawili, dada yake pamoja na mjomba wake katika ajali hiyo ya Kamukuywa anaelezea taswira ya mauti ya familia yake.
My son Joseph Ingati na my daughter Caroline Vihenda, my brother's wife na kijana yake na msichana wake na wale wengine wenye walikuwa wamehusika, totaling to about 17 fellas. Katika hii boma ni watu 9, kwangu watatu, wife na watoto wawili, kwa brother watatu, wife na watoto wawili, my brother na mtoto wake na my sister. So hata saa hii nafikiri wanashughulikiwa all the casualties, sababu kuna neighbors, watu wamama wa kanisa.
Rais Uhuru Kenyatta amewataka wabunge wa chama chake cha Jubilee kumsaidia kuwafikia ufanisi wa nguzo nne za maendeleo ili kuzalisha mamilioni ya nafasi za ajira katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Rais ameyasema haya katika mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee uliohudhuriwa na maspika wa mabunge yote mawili na wabunge wa vyama vinavyoegemea upande wa chama tawala, ambapo amerai kushirikiana pamoja na kutekeleza ajenda ya serikali yake kwa Wakenya.
Ni siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuongoza Wakenya katika maadhimisho ya miaka 54 tangu taifa lilipojinyakulia uhuru wake, ambapo aliangazia maazimio yake kwa miaka 5 ijayo. Leo hii Rais Kenyatta ameonekana kuanza safari ya kutekeleza maazimio hayo. Katika mkutano uliowaleta pamoja wajumbe wa chama tawala cha Jubilee katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta amewarai wabunge wa Jubilee kufanya juu chini kuona kwamba nguzo nne za maendeleo alizoangazia zinaafikiwa.
A peaceful country, we have a stable country, and an opportunity given to us by the people of Kenya to implement the agenda that we took to them. And that agenda, I'm looking forward very keenly to working together in very close partnership with you to achieve.
Katika mipango hiyo, rais analenga kuzalisha mamilioni ya nafasi za ajira kwa vijana nchini kwa miaka 5 ijayo ambayo atakuwa mamlakani.
A team can make a difference that can affect and uplift the lives of our people. And I am keenly looking towards your support in working together. And as I said, we are also reaching out to our colleagues also who are on the other side, kwa sababu hata kama tulikuwa tunashindana, sisi wote tulikuwa tunatakia taifa letu la Kenya wema.
Katika utekelezaji wa mipango hiyo ya kuwa na chakula cha kutosha nchini, kuboresha makazi na kupunguza gharama ya afya kwa Wakenya. Haya yataafikiwa baada ya kuimarisha uchukuzi, elimu na viwanda nchini. Victor Nabiso, KUTV.
Bunge la Kitaifa na lile la Seneti hapo kesho Alhamis yanatarajiwa kuwachagua watu wanane watakaowakilisha nchi ya Kenya katika Bunge la Afrika Mashariki. Maspika wa mabunge yote mawili wamewarai wabunge kutosafiri kabla ya kikao cha hapo kesho ili kuwezesha shughuli ya upigaji kura kwa watakaowakilisha nchi ya Kenya kuwa rahisi. Wabunge katika bunge la kitaifa watapiga kura katika kikao cha kesho asubuhi, huku wale wa seneti wakipiga kura katika kikao cha alasiri. Chama cha Jubilee kinatarajiwa kuwachagua wawaniaji watano, huku muungano wa NASA ukipewa nafasi ya kuwachagua watu wanne. Tupate mseto wa habari za kaunti na mwanahabari wetu Lare Margaret.
Katibu wa Maendeleo Mijini na Nyumba Ida Munanu anathibitisha kwamba serikali imedhamiria kuweka ahadi ya kujenga nyumba zaidi ya 500,000 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Munanu alibainisha kuwa kutekeleza ahadi hiyo, serikali imedhamiria kufanya mambo kwa njia tofauti.
We are also looking into the issues of technology, because unless we relate to different technology, again, we won't have the versatility, the speed, and the affordability in the provision of these houses. We are thinking of industrial building systems where parts of a building are actually prepared in a factory. So once you do the foundations, you move quickly to site and you can finish. Those houses we've been doing with about 6-8 months. We want to do those kind of houses with about 14 days.
Kwingineko, bodi inayosimamia elimu katika kaunti ya Kisii imeisimamisha shughuli za masomo katika shule ya upili ya kibinafsi ya Mercy Baptist kwa kushindwa kutilia maanani mahitaji ya sheria ya mwaka wa 2013.
The school was found to have unsuitable infrastructure. It does not have the appropriate teaching and learning facilities.
Hatua hiyo inajiri baada ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kuagiza kuwa taasisi zote za elimu ya juu zilizo na vyeti vya muda vya kuhudumu kufuata maagizo zilizopewa kikamilifu na sivyo zifungwe. Haya yakijiri, Albanus Mutisia ambaye ni mlalamishi katika kesi ya kupinga ushindi wa mbunge wa Machakos Victor Munyaka ameiambia mahakama kuu kuwa Munyaka alitumia mabasi ya shule yaliyofadhiliwa na hazina ya CDF kufanya kampeni katika uchaguzi mkuu.
It is not that, Your Lordship, naturally you would not expect your opponent to campaign for you. So I would put it clearly that he never campaigned for me. The bus was launched by the Member of Parliament on 16th of June 2017, 7 months earlier. Therefore, Your Lordship, November 2016 on 25.
So the grant was in November? And How long did it take before the loans?
7 months, Your Lordship.
7 months.
So I suspected it was delayed purposely for campaign purpose.
Mutisya pia amesema kuwa Munyaka alizitishia shule kadhaa kuwa endapo zingekosa kumuunga mkono angesitisha ufadhili wake. Margaret Lare, KUTV.
Na mtazamaji, mseto huo kutoka majimboni unatupa fursa nyingine ya kupumzika. Endelea kutazama KUTV, tunarejea hivi punde.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Safety tips for SGR operations.
So you are the one who has been dumping this trash here, and in so doing, blocking the drainage and damaging railway property.
But everyone does it.
Are you telling me that if other people start eating rocks, you will also start eating rocks?
Do you know someone who eats rocks?
It was just a saying.
It is a crime to damage railway line infrastructure. You are not allowed to walk along the railway line, sit on the railway line, lie on the railway line, and do not cross through the railway line. Please use the designated crossing areas instead. This message is brought to you by Kenya Railways in partnership with China Road and Bridge Corporation.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imewasili mjini Kisumu huku ikijiandaa kwa mchuano wa nusu fainali dhidi ya Burundi. Mechi ya Kenya na Burundi itagaragazwa kesho saa 9 katika uga wa Moi jijini Kisumu. Harambee Stars itakuwa makini kuandikisha ushindi ili kuimarisha nafasi yao ya kutoa taji la CECAFA. Mabingwa watetezi Uganda Cranes watamenyana na Zanzibar kwenye nusu fainali ya pili siku ya Ijumaa. Kwenye bahati nasibu ni kuwa machozi yalidondoka Cynthia Koech mwenye umri wa miaka 17 alipoandamana na babake Titus Koech kwenye sherehe za kupokezwa milioni 5,444 na shilingi 105 alizoshinda katika jackpot ya Beti Yetu. Kabla ya ushindi huo, Koech alikuwa ameshiriki mara kadhaa, mara ya mwisho ikiwa wikendi iliyopita aliposhinda shilingi 990 pekee. Titus ambaye ni afisa wa zamani wa jeshi alitawazwa mshindi baada ya kutabiri sawa mechi zote 13 zilizosakatwa wikendi. Kwa mkazi huyo wa kaunti ya Kisumu, ushindi huo ni murwa kwake kutokana na mara kadhaa ambazo alikuwa akibashiri na kuambulia patupu kutoa zawadi hiyo nono.
It's a big milestone for us, having three winners since 2014 when we barely had any. So this year we've had all the three at once.
So hii yenye nilishinda ya tarehe 5 niliweka double chance ya 800 shillings ambaye niliweka double chance timu ya kwanza mbili na mwisho ya tarehe 6 mbili.
So ninafurahia sana kwa kushinda hii jackpot na najua maisha yangu itabadilika.
Timu inayoshiriki ligi kuu ya Brazil Grêmio FBA ilijikatia tiketi ya kushiriki fainali ya kombe la dunia la vilabu baada ya kuiadhibu CF Pachuca ya Mexico kwa bao 1-0 katika uga wa Hassan bin Zayed nchini UAE. Everton Soares ilipachika bao la ushindi dakika 99 na kuwasaidia vijana wa kocha Renato Sanches kupata tiketi ya kushiriki fainali ya dimba hili kwa mara ya kwanza. Mabingwa Afrika Wydad Casablanca walimaliza katika nafasi ya sita baada ya kupoteza kwa mabao 3-2 mikononi mwa Urawa Red Diamonds ya Japan. Mabingwa wa Ulaya Real Madrid watamenyana na timu inayoshiriki ligi ya nchi ya UAE ya Al Jazeera kwenye nusu fainali ya pili usiku wa leo. Bingwa mara nne wa mashindano ya baiskeli ya Tour de France Chris Froome yu matatani baada ya mkojo wake kupatikana na chembechembe za dawa ya salbutamol kupita kiasi, kulingana na shirikisho linalosimamia mashindano ya baiskeli duniani UCL. Froome alitumia dawa ya salbutamol inayotumika katika ugonjwa wa asma kupita kiasi kilichopendekezwa wakati wa mashindano. Chelsea iliandikisha ushindi wa mabao 3-1 ugenini dhidi ya Huddersfield katika uga wa Kirklees. Tiémoué Bakayoko alifungua daftari la mabao dakika ya 23 huku Willian akiongeza la pili dakika 43 kabla ya Pedro Rodriguez kupachika la tatu dakika ya 5 baada ya kipindi cha pili kurejea.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Uingereza Chelsea waliandikisha ushindi wa 11 msimu huu baada ya kuiadhibu Huddersfield kwa mabao 3-1 ugani Kirklees.
And Bakayoko scores, and it's a goal that came about.
Tiémoué Bakayoko alifungua daftari ya mabao dakika 23 huku Willian akiongeza la pili dakika 43.
For Chelsea, the big diagonal out to Alonso and then in towards Willian. That's a really nicely taken goal.
Pedro Rodriguez alipachika la tatu dakika 5 baada ya kipindi cha pili kurejea na kuwafaidi vijana wa kocha Antonio Conte kwa ushindi huo muhimu.
Hard to tag another one on. Huddersfield 0, Chelsea 3. Pedro with the latest goal.
Laurent Depoitre alipachikia Huddersfield bao la kufuta machozi dakika 92.
And they've got one at the end. Far corner pass, Courtois. Great head. And he just gets a march on.
Kwenye mechi nyingine, Burnley ilipanda hadi nafasi ya 4 kwenye jedwali baada ya kuipiku Stoke City kwa bao 1-0. Nguvu mpya Ashley Barnes alifunga dakika 89 na kuipa Burnley ushindi wa 9 msimu huu. Katika uga wa Selhurst, Crystal Palace iliandikisha ushindi wa bao 2-1 kwa hisani ya goli la Bakary Sako na James McCarthy dakika 89 na 92 mtawalia. Mechi 7 zimeratibiwa kugaragazwa usiku wa leo. Everton itasafiri kumenyana na Newcastle United, huku Southampton ikiwa mwenyeji wa Leicester katika uga wa St Mary. Viongozi wa jedwali Man City watakuwa makini kuendeleza rekodi yao kutoshindwa watakaposafiri katika uga wa Liberty kumenyana na Swansea City. West Ham United watawalika Arsenal, huku Manchester United ikimenyana na AFC Bournemouth katika uga wa Old Trafford. Peter Mwaura, KUTV Michezo.
Mtazamaji, muda wetu umefikia kikomo. Huwe na usiku mwanana, hapo majaliwa tukutane Ijumaa kwenye hafla ya kufuzu humu chuoni. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Alamsiki.